Ya Mashinani maarufu kama NGCDF. Msimamo wa sasa wa Waziri Ndung'u unakinzana na kauli yake ya awali kuwa serikali haina fedha za kufanikisha mradi huo. Jana wabunge walikataa kujadili hoja ya kwenda likizo hadi pale serikali ingetoa fedha za CDF. Stanley Lugaria na taarifa zaidi.
Ndung'u amethibitisha kuwa hazina inakumbana na tatizo la kulipa mishahara pamoja na madeni, akiomba wabunge kuwa watulivu baada ya kutishia kukosa vikao kwa kukosekana kwa fedha za NCDF ili kusaidia katika miradi katika maeneo bunge.
We have to understand, it is our country, dear members, and we have to understand. I narrated the whole situation. We had a big session where I said, in 1 year, Kenya has gone into two extremes. There's a severe drought, and now there is El Nino. In both cases, we have reallocated budget, a supplementary budget, and recurrent budget, and even development budget to save lives in both cases.
Hapo jana vikao vilikosa kuendelea ilivyoratibiwa baada ya wabunge kususia vikao hadi utoaji kutolewa mwafaka kuhusu mgao huo.
Statement is not correct, and I would not want to come here to teach because that is, it has no even basis. I just need your protection.
You come here to make us understand, and the public, make the public understand.
But that is what I'm going to, that's what I'm going to do. That's what I'm going to do, but it is not warfare, my friend.
Yes.
It's not warfare.
Hold your cool. Hold your Waziri, Waziri.
And I would want to go through. Listen, I would like to go through the logic of what is done slowly. Let's not fight. It is not a war because we will invite people who actually do it.
Waziri, Waziri,
So, thank you, Chairman. Sorry.
Waziri.
Profesa Njuguna Ndung'u akijitokeza mbele ya kamati ya idara ya fedha na mipango ya kitaifa kujibu tetesi za wabunge Silvanus Osoro, David Kiplagat na Irene Mayaka zinazojumuisha pamoja na kuondoa pesa kutoka katika hazina ya kitaifa, tetesi kuhusu ruzuku ya mafuta, tuhuma za utapeli zinazozunguka hazina ya maendeleo ya Afrika Mashariki na cryptocurrency.
Recently, there was a mutual evaluation of Kenya by the Eastern, this is on anti-money laundering and combating financing of terrorism. And one of the major recommendations was that we need to take as a country a policy decision on how to regulate virtual assets and virtual asset service providers. And these are the terms that are used for cryptocurrencies.
Kamati ilitaka kuelewa tofauti kati ya usawazishaji na ruzuku kama ilivyodaiwa na Waziri Ndung'u, hata bei ya mafuta ikiendelea kupanda, huku akifichua kuwa ruzuku hiyo ya nchi kwa mafuta walioipata ikiwa shilingi bilioni 63, sasa ikiwa imesalia deni la shilingi bilioni 43 baada ya kulipa shilingi bilioni 20.
What you also look at is cross stabilization across prices. That's something that you, for, what is the objective? The objective in most of the analysis that we do is to make sure that diesel prices, which is going to hurt, it's both an input and it's also the public transport, the transport system is going to be affected.
Stanley Lugaria, Look Up TV.